Sasa chama ambacho hakina wanachama labda hawafiki hata milioni 1, chama ambacho hakina uchumi, chama ambacho hakina wasomi. Na mimi naweza nikasema hata dhana inayosemwa Chadema ina wasomi, labda Chadema ina watoto wataalamu, ni dhana potofu. Hakuna chama Tanzania hapa na pengine barani Afrika chenye wasomi wengi kuliko chama cha. Mimi ni katibu wa siasa na uenezi wa mkoa wa Dodoma. Hapa nadhani na muda mrefu naitafuta shahada ya tatu, ni katibu tu wa siasa na uenezi. Lakini ndani ya CCM ndiko chimbuko la wasomi, maprofesa, watu ambao wamefanya mageuzi mbalimbali. Sasa chama kama hicho utasemaje kwamba chama hicho hakina wasomi, kwamba CCM ni vilaza, CCM ni machawa, watu wanaunga mkono kila kitu? Haya pia ni maneno ambayo kiukweli uhalisia wake hayana uhalisia. Kwa hiyo kipindi hiki ni kipindi ambacho CCM imeimarika zaidi, na kila kinachosemwa juu ya mipasuko mbalimbali kwamba imo ndani ya CCM ni njama za watu kutaka kuhalalisha na kutaka kuiumbisha na kuendelea kuitikisa serikali. Kwa kweli mimi nachukulia hali hizi zinazoendelea kama mwendelezo wa njama chafu ambazo zimekuwa zikifanywa kama wanavyoeleza viongozi kutoka nje na ndani, ambazo makusudi yake makuu kusema kweli ni kutaka kuiumbisha serikali. Hila hakuna kusudio jingine. Kwa hiyo harakati zinazofanywa zenye sura ya kuonesha kwamba ni watu wanaopazia sauti wale wanaoonewa, wale ambao wanadhulumiwa, ni harakati feki zenye makusudio ya kutaka kuiumbisha serikali isipate mafanikio yoyote katika kipindi chote cha uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo njama hizi unazoziona mara nyingine zinakuja na sura tutaandamana hivi, tutafanya hivi na hivi, na kwa kweli hata dhamira ya kweli huenda yasiwe maandamano ya kweli. Dhamira iliyomo kwanza ni hicho kinachoelezwa na viongozi wetu kuu ya kufanya uhalifu mbalimbali na kuizamisha nchi, lakini dhamira kubwa iliyoko huu, hii ni mbinu. Wanaharakati wanatengeneza mbinu ya kutangaza maandamano ya mara kwa mara kwa lengo la kuipanikisha serikali. Yaani wakati wote badala ya serikali kuendelea kujikita kuwa na utulivu katika maendeleo, iwe inashughulikia ajenda hizi za maandamano. Kwa hiyo watatoka, kwa mfano walitangaza mambo yanayosemwa yaliyokuwa yanasema ambayo hayapo kimsingi na hayawezi kutokea ya kiuhalifu ya tarehe 7. Sasa wakitoka hapo wewe ni mashahidi, unaweza ukasikia wanasema kwamba tutatoka tena tarehe fulani kwa ajili ya kwamba tutatoka tarehe fulani. Kwa hiyo hii ni mbinu ambayo wanataka kuifanya serikali isipate na utulivu, na mimi naamini kwamba serikali yetu na rais wetu na viongozi kwa jumla.